Ni takribani siku 3 zimepita tokea video ya Zuchu ft Diamond Platnumz, video ya Cheche iondolewe kwenye mtandao wa YouTube. Sasa hatimaye video ya Cheche, video ya msanii Zuchu na Diamond Platnumz imerudishwa rasmi kwenye mtandao wa YouTube. Na hii ni baada ya IT wa WCB kukaa chini na kufanya mawasiliano na mtandao wa YouTube. Hatimaye video hiyo imeweza kurudishwa katika mtandao wa YouTube. Na habari njema ni kwamba video hii haijaishia tu kurudishwa kwenye mtandao wa YouTube, bali imerudi kwenye trending tena namba 1 kabisa, ina trend namba 1 pale. Ukiingia katika mtandao wa YouTube utaikuta ina trend na ipo namba 1 kabisa pale. Hasa baada ya video hii kurudishwa, msanii Diamond Platnumz ameweza kufunga maneno yafuatayo. Kwanza kabisa kusema 1 2 3 4 WCB Wasafi, tujifunze kuacha kulalamika au kutafuta watu wa kuwatupia lawama tunapopatwa na tatizo. Tujifunze kushukuru kama Mwenyezi Mungu alivyotuagiza, kwani kila jambo mpangaji ni yeye, na siku zote mipango yake huwa ina maana ya faida kwako baadaye. Kamwe hawezi kukandamiza kwa sababu anakupenda na ndiyo maana akakuumba. Cheche video imerudi na imekaa katika namba yake 1 kama mwanzo. Asanteni kwa upendo, akaweka emoji ya kushukuru pale. Kwa hiyo huu ulikuwa ni ujumbe wa msanii Diamond Platnumz baada ya video ya Cheche kurudishwa. Kwanza kabisa akazungumzia na kusema kwamba tuache kulalamika au kuwatupia watu lawama tunapata na matatizo, bali siku zote kila jambo linalotokea huwa lina sababu yake. Hasa baada ya ujumbe huu mrefu, Zuchu akaja akakomment pale chini akasema alhamdulillah, akaweka na emoji za kushukuru pale mbili. Kwa hiyo hii ni furaha kubwa kabisa kwa msanii Zuchu, pia kwa msanii Diamond Platnumz na timu nzima ya WCB, pia mashabiki wote wa WCB baada ya video hii ya Cheche kurudishwa katika mtandao wa YouTube. Kuna watu walikuwa hawaamini kwamba video hii imeondolewa, lakini video hii imeondolewa na sasa rasmi imerudishwa katika mtandao wa YouTube na iko trending pale, iko namba 1 on trending katika mtandao wa YouTube. Hasa mambo kama haya ya video kuondolewa katika sasa matukio kama haya ya video kuondolewa kwenye mtandao wa YouTube ni kitu cha kawaida sana, lakini sasa shida ni kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo baada ya video hii kuondolewa mtawasiliana vipi na mtandao wa YouTube. Kwa hiyo kuna ambayo inaweza karudi au isirudi. Kwa hiyo baada ya WCB kuwasiliana na YouTube, basi YouTube wakakaa chini na kujiridhisha kwamba video hii ni mali halali ya WCB, na ndio maana video hii imeweza kurudi na imerudi katika akaunti ya Zuchu. Na baada ya hii ni kwamba mtu ambaye aliripoti video ni kwamba atachukuliwa hatua na mtandao wa YouTube. Kwa hiyo wewe endelea kufuatilia channel yako nzuri kabisa ya Chal TV ili upate update zote zinazojitokeza. Asanteni na karibuni tena.